Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mzaka rahman amani zimwenyewe wengine Mtoto Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, je na masahaba zake na Waislamu wote wapo tayari kufuata siku ya Kiyama. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa Waislamu, Allahumma amin. Naam, ndugu Waislamu, wana grupe letu pendwa, grupe la usafishaji msikiti Kirundo 10 Marembo. Ndugu Waislamu, kama mnavyoona hapo kwenye viona mbali vyenu, huu ni msikiti wetu. Wallahi hali yake inatisha, hali yake ipendeza Waislamu. Kwa muda mrefu tumeshirikiana pamoja, tumefanya mengi kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na kuhakikisha kwamba nyumba hiyo Islam inaimarika. Lakini la ajabu, kitazama nyumba Allah, wallahi inatoa machozi, inatutoa machozi nyumba hiyo Islam, kuona ya kwamba ni muda sasa umepita Islam, tukipiga kelele usiku na mchana, tukiwalilia karimu wanaopatikanika katika pembe za dunia. Ndugu Muislamu, nyumba hii inakuhusu ewe Muislamu ambao unapatikanika ndani ya ukumbi wetu, ndani ya grupe letu hili la usafishaji wa msikiti Kirundo ndani ya jiji la Marembo. Hebu tazama Muislamu, hii ni video ambayo tumeipata Islam tuliotumiwa ili tukuonesha nia ambayo alhamdulillah mengi mmeyafanya, mengi mmefanya kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na mpaka sasa Islam tulikubali kuyafanya mengi, lakini mpaka sasa kana kwamba hatupo. Tambueni kwamba Allah Rabbul Izzatul Jalal atatuuliza Islam. Tazama Allah anavyonilaumu, anavyotulaumu sote kwa yale ambayo Islam tuliyokubali kwayo. Anasema Allahu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya kwamba ha antum haulai tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal fa innama yabkhal an nafsi wallahu alghaniyu wa antum alfuqara. Ndugu Muislamu, mbona nyinyi mnaitwa mkiombwa kwa ajili yangu, mnaambiwa kutoka kwa ajili yangu mimi, mnaambiwa kutokana na nyumba yangu ya Kirundo, mnaambiwa kutokana na msikiti wangu ambao ni nyumba ambayo ya pekee isafishwe, lakini miongoni mwenu mnafanya ubakhili, kati yenu Waislamu mnafanya ubakhili. Fa inama yabkhal, tambua kwamba wewe ambaye unapata taarifa kama hizi, unapigiwa usiku na mchana kelele, ukionyeshwa umuhimu kutoka kwa ajili yangu mimi, ukionyeshwa nyumba yangu usiku na mchana, ukionyeshwa kila kitu kutokana na nyumba yangu mimi, lakini tazama Muislamu, nyumba yangu inavyoonekanika kana kwamba kibanda hori, kana kwamba si nyumba Muislamu, lakini tazama nyumba yako ilivyo Muislamu. Hizi ni lawama Allah tabaraka wa taala akinilaumu, akitulaumu sote kwa ujumla, akituambia kwamba fa inna, hakika nyinyi Waislamu miongoni mwenu wengi wenu ni mabakhili, wengi wenu mabakhili. Fa inama yabkhal, natambua kwamba yule ambaye atakayefanya ubakhili, fa inama yabkhal an nafsi, basi tambua kwamba wallahi unafanyia ubakhili nafsi yako. Wallahu alghaniyu, Allah tabaraka wa taala ni tajiri, wa antumul fuqara, na nyinyi Waislamu, na nyinyi ambao mnakaifanya ubakhili, nyinyi ambao mnakaisikia wito wangu, mnakaisikia jitoe kwa ajili ya nyumba yangu, lakini mkawa wagumu wa kutoa, tambua kwamba wallahi mnafanya ubakhili. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba akitaka ana uwezo wa kuondosheni nyinyi akawaleta waja wengine ambao watakayesikia mnada wake. Kama mnavyoona Islam, vinahitajika vioo, vinahitajika simenti kwa ajili ya kuisafisha Uislamu. Wallahi simama kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, na yafanye yaliokuwa mazuri kwa ajili yake Allah, wala si kwa ajili yetu sisi. Hii ni lawama Allah ananilaumu, anakulaumu ambaye utaibatia kunisikia. Kumi kwa ajili yako Allah. Islam inahitajika mfuko wa simenti unahitajika Islam, mifuko ya mawe inahitajika ili kutia ripu ndani ya Uislamu, vinahitajika vingi Islam, mawe na kadhalika na rangi vinahitajika ili kuwa kwenye lango Islam. Wallahi wewe ambaye utakayetusikia na ukafanyia kazi ya Uislamu, tambua kwamba Allah ndiye mlipaji, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Islam. Ukitoa moja Allah anakupa vikubwa kuliko moja yako Muislamu. Wallahi usibweteke. Huyu ndio mwezi Islam. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabilillah, fi sabil. Al Husny TV, ukumbusho kwa jamii.